Kupitia Instagram, meneja wa Zari the Boss Lady weekend hii aliweka posti hii hapa ambayo imekuwa very controversial kutokana na namna alivyoelezea hawa mastaa watatu katika picha unaoona, Zari the Boss Lady, Tyla pamoja na Bonang Matheba. Aliandika kwamba hapa Afrika Kusini kuna mjadala au kuna mdahalo unaoendelea kwamba nani mwenye jina kubwa zaidi Afrika Kusini, Bonang au Tyla. Hii ina mtego kidogo. Ndani ya mipaka ya South Africa watu wanaangalia vitu tofauti tofauti, lakini nitashare mtazamo wangu mwenyewe. Kati ya hawa wanawake wawili, taji la malkia wa South Africa linamilikiwa na Tyla kwa ukubwa kabisa, kwa kishindo. Bonang hawezi kujaza uwanja wa ndege wa Lanseria peke yake au Mafeking Airport ambako anatokea kama Tyla au OR Tambo. Nimemwongeza Zari the Boss Lady kwenye picha hapa. Kwa nini? Followers milioni 12 kwenye Instagram peke yake, mara tatu zaidi ya Tyla. Zari ni goddess katika nchi nyingi, hasa hasa katika ardhi ya Afrika, katika sehemu ambayo Tyla bado hajafikia. Zari na mimi tumesafiri kwenda katika nchi mbalimbali mara nyingi. Unaweza kufikiria vurugu ambayo ipo kusafiri na yeye, namna ambavyo aina ya ulinzi pamoja na polisi wa kitaifa wanahitajika katika kila nchi anayokwenda. Kama Zari akifanya kitu kidogo kama kujamba, bloggers wataiongelea kwa wiki nzima. Ashakum simatusi kwamba if Zari does a little as fat, bloggers will talk about it for weeks. Sasa sisi sote, mimi na Zari, tunampenda Tyla. Ni princess kwa ukweli. Amekipata kile chote ambacho kwa sasa yuko glorified for. With that said, she still has so much to still achieve and we vouch for her, kwamba kwa kusema hivyo ana mengi ambayo anatakiwa kuyafikia na tunamtakia kila laheri. But we need to remove Bonang from conversation because she doesn't even look like herself sometimes, kwamba inabidi wamtoe Bonang kwa sababu wakati mwingine haonekani kama yeye. For as long as Zari has lived 20 years in South Africa, she's by far SA biggest name, kwamba kwa kuwa Zari ameishi kwa zaidi ya miaka 20 kwa sasa, basi ni jina kubwa zaidi katika Afrika Kusini. Well done to Africa Creative Agency, you guys know what you're doing. Amewasifia hiyo kampuni. Sasa sijui ndio kampuni yake mwenyewe ama vipi, sababu ni mtu wake wa PR huyu na ni meneja wake upande huo wa South Africa. Hii ni post ambayo imepata comments nyingi sana. Wengi, you can imagine, wanapinga. Kwa mfano huyu hapa anasema, unaongelea kuhusiana na Bonang Matheba ambaye yupo katika Forbes Africa Most Powerful Women List, yuko katika orodha ya wanawake wenye nguvu zaidi wa Forbes, na ametokea katika Forbes Women cover mara mbili. You mean the same Bonang that has a collaboration with Steve Madden? Kwamba unamwongelea Bonang huyu ambaye ana ushirikiano na Steve, the first face of Revlon outside US Bonang, the former face of Ciroc, Samsung and Nivea Bonang is being compared to Diamond's baby mama? Quit playing. Kwamba unamwongelea huyu wa hivi vyote hivi ambaye amewahi kuwa sura ya Ciroc, Samsung na Nivea, na unamlinganisha na baby mama wa Diamond. Acha bwana kucheza. Galston Anton akaja kumjibu, Zari, Bel Air Champagne with Rick Ross, Samsung East Africa, Africa's richest female celebrity, Africa biggest reality star. Girl, you realize Bonang is out ranked here? Kwamba unaona kwa yote haya tayari Zari kamzidi Bonang. Wakaendelea huko kujibizana na hivyo, lakini ndo hivyo. Mwingine akasema, the comparison is unnecessary and unacceptable. Work on getting your client Zari more recognition through the appropriate channels and collaborations. Trying to compare her to other people exposes your insecurities. You are telling people that you are not sure what you're doing. Thus, you need to compare her to other people to validate her position. What exactly is she famous for other than being baby mama to Diamond? Get a life, dude. No one has to lose for Zari to win. Hapa anamwambia kwamba huu mlinganisho huu hauna maana na ukubaliki. Fanya kazi kumfikisha mteja wako afahamike kupitia njia mbalimbali na ushirikiano. Kujaribu kumfananisha na watu wengine unaonesha uoga wako, kutokujiamini kwako.
Unawaambia watu kwamba hauna uhakika na unachokifanya. Kwa hiyo unamlinganisha na watu wengine kuweza kuhalalisha nafasi yako. Zari ana umaarufu gani zaidi ya kuwa tu baby mama wa Diamond? Kuna huyu mwingine anasema, with just one appearance on Netflix and she's now a superstar. How and when? LOLs, respect Bonang Matheba, please. As for her following, we all know how she got it. Wengine anasema, who is the lady in blue? Kwa maana kwamba mfahamu Zari the Boss Lady. LOL, delusional and its worst. Zari is known by these Swahili speaking people, while Bonang is global. As for Tyla, no one should compare her with the talentless old fat that is Zari. Kwamba ni kama mwenda wazimu wewe katika hali ya juu kabisa. Zari anajulikana kwa Waswahili wanaozungumza Kiswahili, wakati Bonang anajulikana dunia nzima. Kwa Tyla hakuna mtu ambaye anaweza akamlinganisha na old fat ambaye ni Zari. Huyu anasema there was no need to include Zari in this whole debate. The debate was about two South African queens. Kwamba ukupaswa kumwingiza Zari kwa sababu hii debate ilikuwa ni kuhusu wa South Africa. Akamwambia maybe we got check it xenophobic thoughts, kwamba kama vile ubaguzi wa watu wa mataifa mengine. Wakaendelea huko wakasema she's international at a young age. Zari is not self-made and only dominates Tanzania. The rest of the countries just want to udaku. Bonang, I only heard about her in that thing they aired about old restless of Africa and she was less impressive. Kwa hiyo huyu hawakubali wote, Zari pamoja na Bonang Matheba. Comments nyingi sana kikweli, siwezi kusoma zote, lakini ni mapovu kwa kwenda mbele. Baada ya povu hilo akaja kuweka tena hii hapa nyingine. Hii ameweka Jumapili hii, akiweka screenshot ya Instagram followers wa Zari, Tyla pamoja na Bonang, ambapo Zari ana milioni 12, Tyla ana milioni 4.9, alafu Bonang ana milioni 5.1. Alafu akaja kusema who is the biggest in SA? This discussion was started a week ago when someone posted between who is bigger in SA between Tyla and Bonang, and my answer was Zari the Boss Lady. Anaendelea kusema kwamba mjadala uliokuwa anasema Tyla na Bonang nani mkubwa South Africa, yeye akasema hawa wote hawamwezi Zari the Boss Lady. Let's do math, tufanye hesabu. Zari ana followers milioni 12 Instagram, Bonang ana milioni 5.1 na SA Undeniable Princess, huwezi mkataa kwamba ni princess sasa hivi Tyla ana 4.9 milioni. Na hapa anasema hatujui insight za wengine, lakini naweza kusema kutoka kwa mtu ambaye ana deal na insight za Zari kila wiki, anapata ni kama 1 ya 5 wa followers wake kutoka Afrika Kusini. Na hapa anasema kama Bonang ni mkubwa kuliko Zari kimataifa kama wengi mnavyosema, tufikirie sasa nusu ya wafuatiliaji wa Bonang ni wa South Africa, basi hesabu italazimisha kwamba Zari na Bonang wako sawa katika namba zao Afrika Kusini. Hapa anasema kwamba muhimu kabisa niongeze kwamba siku 4 zilizopita nilipopost mfananisho wa kwanza, Instagram ya Tyla ilikuwa na followers milioni 4.1. Leo ina followers milioni 4.9. Hiyo anasema kwamba hao ni followers 800,000 wapya ndani ya siku 4. Kwa hiyo hapa anasema kwa hiyo ninatabiri kwamba Tyla atazidi miaka 15 ya Bonang ikijumuishwa, ambao ni followers wake milioni 5 ndani chini ya wiki moja. All this to imagine that we only got to know Tyla 12 months ago. Kwamba hii ni kwa kufikiria kwamba tumemfahamu Tyla miezi 12 tu iliyopita. So we have to remove Bonang from the conversation on who is the biggest. Kwa hiyo tumuondoe Bonang katika huu mjadala wa nani ni mkubwa. At this stage is still Zari and Tyla is a heart bubbling under. Okay, kwamba sasa hivi wamebaki wawili tu queens wa South Africa ambao ni Zari na Tyla. They say men and women lie but number don't lie. Wanasema wanaume na wanawake wanadanganya lakini numbers danganyi. Anakuja kueleza kwamba based on this fact Bonang at even as big as Boity. Kama ambavyo imekuwa kwenye ile post ya kwanza, hapa vile vile mjadala ni mkubwa zaidi. Hebu niambie mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Unataka kununua au kuagiza gari? Mtashi Motors wanakuambia shaka ondoa. Hiyo ndio kazi yao. Wasiliana nao kwa namba 0717712221 au follow Instagram @mtashi_motors ujione ndinga mbalimbali walizonazo.